Sana lilikuwa likiendeshwa dhaifu hali. Miaka takriban 4 ya maboresho ya shirika hili. Tumefika hapa kuangalia idadi ya abiria wanaofika hapa, lakini kwa namna gani wananufaika na kutumia shirika la ndege nchini Tanzania ATCL. Kwa mujibu wa shirika hilo, hivi sasa idadi ya abiria imeongezeka, lakini wakiwa na ruti takriban mikoa 9 mpaka 10 ndani ya nchi.
Mimi kama Mtanzania ninajivunia kuona kwamba nchi yetu ya Tanzania hali ya usafiri imeboreshwa kutokana na mheshimiwa ambaye ameingia madarakani, anajitahidi kuona kwamba wananchi wanapata zile huduma bora za kijamii.
Nimeweza kusafiri kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam na Dar es Salaam kwenda Zanzibar. Ukweli nimepewa huduma iliyotukuka na shirika letu la Air Tanzania.
Hii ni Bombardier Q400, ndege ya 8 tangu serikali ilipoamua kulifufua shirika la ndege la Tanzania ATCL. Idadi ya ndege sasa inakuwa 9 ambazo shirika la ndege ATCL inaziendesha. Imeongeza fursa nyingi sana kwa wafanyakazi, lakini pia kwa wataalamu. Tunapata fursa ya kuongea na Kapteni Michael, mmoja wa Tanzania ambao wamesema idadi ya abiria inayoongezeka inawapa matumaini ya kuendelea kuliendesha shirika hili. Kaimu mkurugenzi mkuu na mkurugenzi wa fedha pia wa kampuni ya ATCL, Albinus Manumbu, habari ya kwako?
Salama tu.
Naam, tuko katika kampuni hii na tunajaribu kuangalia tangu majira ya mchana tukitazama namna ambavyo umepiga hatua. Miaka 4 tangu mlipoazimia kufanya mabadiliko makubwa kabisa 2016 na yakaungwa mkono na Mheshimiwa Rais kuwapa ndege mpya 8 sasa. Hebu tuelezeni mmeafikia wapi?
Asante mwandishi wa habari. Kuwepo kwa Air Tanzania kumeleta mapinduzi makubwa sana katika usafiri wa anga hususan ndani ya nchi, na sasa tunaenda kikanda na kimataifa. Ndege hizi zimeleta manufaa makubwa kwa nchi kwa sababu ni kichocheo katika sekta nyingine za uchumi. Tumeweza kutengeneza ajira za ndani kwa Watanzania wenzetu hususan upande wa wahandisi kwa maana ya mafundi wa ndege. Tumetengeneza marubani wa kutosha, na hawa ni watu ambao ni muhimu sana katika usafiri wa anga na ni wachache duniani. Lakini kwa sasa ndege zetu zaidi ya asilimia 90 zinaendeshwa na marubani wetu wa ndani. Lakini mbali ya hivyo tumeleta tunasema mnyororo wa thamani kwa bidhaa zinazotumiwa na kampuni ya ndege. Kwa mfano, tuna watoa huduma wa mafuta yanayotumiwa na ndege, wanatoa ajira kwa upande mwingine, lakini kuna watu wanaohudumia vyakula kwenye ndege na wanatoa ajira pia kwa Watanzania kwa namna moja nyingine. Wapo mawakala wanafanya kazi ambao nadhani wanawahudumia. Yote hayo ni mafanikio makubwa ya kuwepo kwa Air Tanzania. Zaidi ya yote, Air Tanzania ni mlipaji kodi wa kodi za serikali.
Mmevuka mipaka sasa kuelekea, tunaona hii ndege muda mfupi ujao itaondoka hapa kuelekea Mumbai. Kwa namna gani mmeanza kufikia kwenye anga za kimataifa na kuanza kuhimili ushindani, kwa sababu biashara ya anga imekuwa na ushindani mkubwa?
Asante mwandishi wa habari. Tumejipanga sawasawa kwa mikakati yetu ya kibiashara ndani iko vizuri, ili uweze kupata soko zuri la nje kwa safari za nje, lazima uhakikishe kwamba safari za ndani uko vizuri na safari za kikanda, ili kwa maana kwamba safari za ndani zikuletea abiria na safari za kikanda zikuletea abiria utakaowapeleka nje. Lakini mtazamo wetu mkubwa sio ni zaidi tu ya abiria. Tunaangalia pia uwezekano wa kupeleka mizigo nje ya nchi na kutoa mizigo ndani ya nje ya nchi kuleta ndani ya nchi, kitu ambacho sasa tunakiweza. Nadhani hata washindani wetu wanaona uwepo ya Tanzania sasa umekuwa ni hatari katika biashara.
Abiria wamekuwa wa kutosha?
Abiria ni wa kutosha. Sasa hivi tunasafirisha abiria zaidi ya 62,000 kwa mwezi.
Asante sana.
Karibu sana.
Abiria ni wengi na sasa hii inaondoka kuelekea Mumbai na tuweze kuona tu kukupa taswira. Na basi nisimame hapa hapa kukumalizia. Na mimi naitwa Amini Anthony Mgeni, nimekuwa nikitazama namna ambavyo maboresho makubwa ya kampuni ya ndege yamefanyika na yamepiga hatua zaidi bila shaka katika zama za ushindani wa anga.